Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, jambo tulilofanya hapa, tukio lililofanyika sasa hivi kwa dakika chache kabisa, ni mkataba wa maisha. Naomba nifahamike hivyo, sio majaribio, bali huu ni mkataba wa maisha, na hotuba yenyewe imesema hivyo: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu na mseme maneno ya kweli. Kishwa mkono na wakashikana. Ule mkataba unasema, na kuozesha, nimekuozesha, ndiyo nimemuoa. Ndugu zangu, haya sio majaribio, bali ni mkataba. Lakini kufikia hatua hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha namna ya kuoa, kutafuta wa kuoa, na pia mwenye kuolewa anatafuta pia na yeye wa kumuoa. Hivi ndivyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunkihu almar'atu bi'arba'i au li'arba'i, mwanamke anaolewa kwa sifa nne. Sifa nne zinatafutwa ili aweze kuolewa awe mke wa mtu. Kwanza, kwa uzuri wake. Ni sunna kutafuta mwanamke kwa jinsi nafsi yako itakavyoridhika. Jambo la pili, ukoo wake, nasabu yake, famili hii ikoje? Hayo ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatu, mwanamke anaolewa kwa sifa ya mali, na hili tunaweza tukaliona katika history kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wengi wanalichukulia hivyo kwamba Mtume alioa mwanamke mwenye mali. Mwanamke wake wa kwanza Bi Khadija binti Khuwailid alimuoa akiwa na mali, na yule mama alimkhtari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya mali yake, na ile mali ikaja kaufaa Uislamu na pia ikampa heshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna hii ya kupata mwanamke mwenye mali imekuwa ni aghlabu sana, imekuwa ni kidogo sana, na ukiwapata wale wanawake wacha Mungu basi ni mmoja katika elfu kwa zama tulizonazo. Zaidi utakuta kwamba ukikuta kuna kijana au kuna bwana mzima ni mwenye mali, basi yule hakuoa akaolewa yeye. Naomba munielewe vizuri, kwa sababu huyo mama atakupa masharti: kijana utakula, kijana utavaa, kijana pesa ipo, lakini sitaki macho yako kuwa juu juu. Sasa ina maana kwamba hataki uwe na mwanamke mwingine. Sasa huko ni kuoa, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwake haikuwa namna hiyo, mabwana. Nne, mwanamke anaolewa kwa sifa ya dini. Sasa sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yake yalivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yote haya akapendekeza fadhfaru bidhati dini tarbat yadaka, chagua mwenye dini utapata kheri ndani ya maisha yako. Yusufu, umeoa, mimi sijui hapo ulipokwenda kuoa, lakini sisi tunajitoa kwa ajili ya kukupa nasaha kwamba kakae na mwanamke huyu kwa wema, mwelekeze kwenye dini. Kama anayo dini basi ahlan wa sahla, na kama hana dini, una kazi sasa wewe ya kwenda kumfundisha dini mkeo ili upate raha katika maisha. Qur'ani inasema hivi, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Utukufu wa Allah, Mungu mwenyewe anasema hivi, katika utukufu wake, dalili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu ni nyinyi kuwaumbieni wanawake kutoka katika nafsi zenu. Tunaona kama hivyo alivyokuwa Hawa. Hawa ametoka katika ubavu wa Adam alayhi salatu wasalam. Sasa unajua falsafa yake ni nini? Kwamba huyu Adam, Hawa kwa nini alitoka katika ubavu wa nani? Ndio ile arrijalu qawamuna ala nisai. Kwa hiyo mwanamke mahitaji yake yote yatakavyokuwa, awe na PhD, awe doktori, awe profesa, mwanamke awe mkubwa wa sampuli yoyote, lakini mahitaji yake yako kwa mwanaume. Ndio Qur'ani ilivyosema na Mungu ndivyo alivyoumba.
Haya mengine tunayapanga sisi tu kwa sababu ya falsafa za ulimwengu, lakini ukienda kabisa katika uhalisia wa mambo jinsi yalivyo, mwanamke ndio, mwanaume ndio yuko juu. Qur'ani imesema hivyo na hakusema uongo Mwenyezi Mungu. Utaona hata katika sasa hivi hao tuliokuja hao wote wanaka, ikitokea kazi sasa hivi ya kubeba tofali na zege, hao watakaa pembeni hao. Sisi ndio tutakuwa tunamenyeka namna hii. Halafu Mwenyezi Mungu baada ya hilo akasema wajaala bainakum, akajalia sasa baina yenu nyinyi mawaddatan wa rahma. Hii mawadda, Yusufu, mawadda ni mapenzi, mapenzi wa rahma, mapenzi yenye huruma. Sasa mimi sijui nasaha atakayopewa yule mwanamke, maanake kuna nasaha za kisasa za Kiswahili, sio za Kiislamu. Ziko nasaha za Kiswahili. Nasaha za Kiswahili ni vipi? Fatuma anaolewa, Zainabu anaolewa, wanakuja wale wengine makungi, wanakuja wale somo, na waeleza hivyo. Wanakuja hawa huwa wanavuruga, wanampa wasia ambao hauko katika utaratibu, wanakwenda kuishi mke na mume kwa tahadhari tahadhari. Kwa maana wanaimba Fatuma umeolewa, umeolewa, wanaume sio watu, wanaume sio watu, tan, tan, tan. Sasa mimi nauliza swali, haya maneno ndio nasaha hiyo? Ni nasaha? Wanasema ngoja kwanza, anafundwa na mwalimu na somo yake anamwambia wanaume sio watu, wanaume sio watu. Sasa huyu atakapo kama anaondoka na nasaha ya namna hii, basi ujue atakapokwenda kuishi anakaa na mwanaume kimshazali mshazali, manake anaangalia kwamba niliambia hawa sio watu. Na mwanaume na yeye kama hakupata nasaha wakati wa kuoa, mimi nafurahi na nashukuru kwamba sisi ndio wapambe wa Yusufu. Hapa tulipokuja kuoa, mwelewe kwamba wapambe wake ndio sisi, hawakuja wapambe wahuni. Maana wapambe wengine wangekuja wa ajabu ajabu, wangekuwa wanamwambia twende twende mshikaji, wala usio na wasiwasi, akizingua wewe zinguana naye. Umeshaona hiyo? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema chagua dini utapata kheri. Mabwana, nimesema mwanzo kwamba huu ni mkataba wa maisha. Sisi sote tulioko hapa tunaona Yusufu kafaidi. Yusufu si kama kwamba kafaidi. Yusufu ameingia katika ulimwengu mwingine. Anatakiwa awe makini kwamba ameingia kwenye nusu ya dini. Anatakiwa awe makini. Muadhi ibn Jabal radhiallahu anhu alioa tena mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kisha akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, huyu mwanamke nimemuoa, nifanye nini kwake? Kuna mambo gani anahitaji huyu mwanamke nimkamilishie? Akamwambia kwamba kwa uchache, Mtume akamwambia kwa uchache fanya mambo matatu. Jambo la kwanza, umpe chakula ashibe huyo mwanamke. Jambo la pili, umvalishe kadiri ya uwezo wako. Tatu, pia uwe na uwezo wa kumwingilia huyu mwanamke, tendo la ndoa. Haya mambo matatu haya. Alafu kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumza na jopo la vijana, ya maashara alshabab man istata'a minkum alba'ata. Hii alibaata nini? Wanachuoni watu wa hadithi wanasema alibaata hapa ni vitu ambavyo vimezungumzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya kufunikwa. Kwanza upate mahali pa huyu mwanamke apate chakula, apate mahali pa avae, apate mahali pa kulala, na kisha wewe uwe na uwezo wa kumwingilia. Bwana, kama huna uwezo wa kumpa chakula, huna uwezo wa kumvalisha, huna uwezo wa kumpatia chumba cha kulala na kitanda, na wewe huna uwezo, huna urijali wa kumwingilia yule mwanamke akashiba akatosheka kutoka kwa baba yake, basi wewe usioe, hutaki kuoa. Sijui maana ndio hiyo, man istataa minkum albaata falyatazawaji. Kama mnaweza hii ibaata ndio hiyo. Na mimi na uhakika kwamba Yusufu mpaka kuingia katika uwanja huu, basi yote haya ameyaweza. Umeshanielewa? Sasa mwanamke, tunamaliza. Mwanamke bwana, ni hivi, Sheikh, nilikuwa nazungumza na huyo ndugu yangu, Wewe ndio umetuozesha, wewe ni mkwe wetu. Sasa tunazungumza Kiislamu, mwanamke anayetakiwa kuolewa anatakiwa awe na mambo haya mane. Sasa kabla hatujatoka kutoka naye mke wetu, na kuomba basi wewe nenda ukatoe nasaha hizo za kidini na kisheria. Na Yusufu utaingia ndani kwenda kumwombea mke wako, umshike kichwani, umuombee kheri kwamba zile shari kama anazo mwanamke yule ziondoke, na wewe pia akute kheri zako kwako. Umenielewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ad-dunya kulluha mata'u, dunia yote ni starehe, starehe kabisa. Lakini akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khairu mataiha, bora ya starehe duniani, uwe na pesa uwe na sijui na nini na nini, lakini hakuna raha nzuri duniani kama kuwa na mwanamke mwema.
Swali Mtume.
In amaraha ta'atuhu, ukimwamrisha na kutii. Moja hiyo, yani ukimwamrisha mke wangu usitoke ndani ya nyumba yangu mpaka nitakaporudi. Na kweli tofauti na sasa, wewe unanyanyuka, yeye anafunga kufuli, anapanda daladala, anakwenda naye katika sehemu zingine. Sawa, ukija wewe basi inakuwa namna hiyo. Mnazaa watoto wawili, watatu, wanne, saba, mnaishi kwa mazoea. Yusufu, watu wanakaa pengine hawazungumzi, mtu hazungumzi na mwanamke wiki nzima, wanapitia kwa watoto, ishara ya watoto. Akifika hapa, mama yenu yuko wapi? Ah, sijui ameenda huko. Mwambieni hela hii hapa ya kula. Naye mama akija, ndio na baba yenu amekuja, yeye amesema hela hii hapa. Mwambieni haitoshi. Ndio maisha yanakwenda. Basi hilo jambo la kwanza. Akiamrishwa tii, in nadharat ilaiha saratuhu, ukimwangalia moja inaitwa raqiq, au kwa lugha nyingine transparent, yani inaonyesha ndani. Huyo huyo. Alafu maji ya kuoga katayarisha bafuni, chakula nacho kiko hapo mezani. Mwanaume akiingia, karibu mme wangu, karibu mme wangu. Hiyo ndio tunaita mawadda. Akishakaa ule bwana, umechoka. Ule mwanamke anakuambia pole pole mme wangu na kazi, nasema asante. Sasa mme wangu, hebu chagua katika vitatu, unaanzia wapi? Mimi niko tayari kwa ajili yako, maji bafuni tayari, chakula iko tayari. Ukimwangalia yale machovu yote yanafanyaje? Yanakwisha. Alafu ukimgawia kitu, inkasama biha baratihi, yani ukimgawia mali au matumizi, anafanya wema. Wa in ghabat anha hafadhat fi nafsiha wa mali, ukiwa haupo anahifadhi nafsi yake, hafanyi mambo ya masara, kuchekacheka tu na watu ovyo, wanaume mara ule. Haya mambo hayatakiwi na hayafai, ndugu zangu, tujaribu kuwa tunaelezana. Wabillahi taufiki, mimi naomba niishie hapa. Khairul kalami ma qalla wa dalla.
Shehe, leo darasa uliotoa kwa uoaji darasa bora sana.
Sawa.
Lakini na saa naye bibi harusi naye akapata darasa kwa upande wa wanawake.
Ewa. Rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.